Na mtazamaji wa Vision Media TZ, karibu sana katika mwendelezo wa habari na matukio kemkem ambayo yanazidi kujiri hapo ulimwenguni katika siasa, uchumi, burudani, jamii na kadhalika. Leo tupo katika mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Babati BAWASA, na tupo na Engineer Idi Yazidi Msuya ambaye ni mkurugenzi wa mamlaka hiyo. Tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na maendeleo na mambo kadha wa kadha kuhusiana na mamlaka hiyo. Karibu sana engineer.
Asante sana. Yeah. Kwa majina naitwa Engineer Idi Aziz Msuya, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Babati. Niseme tu kwa mwaka 2023 Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Babati imefanya mambo mengi sana. Nikisema mengi namaanisha kuwa tuna miradi mingi ambayo tumetekeleza na pia huduma ya maji imewafikia watu wengi. Niseme kwa mwaka 2023 tumetekeleza mradi wa kutoa maji Magugu kwenda mpaka Vilima Vitatu ambao mradi ule utafikia zaidi ya watu 25,000. Pia tumetoa mradi wa maji kutoka Galapo kwenda Maweni zaidi ya watu 10,000. Pia tuna mradi mkubwa wa Dareda Singu Sigino Bagara wa bilioni 12 ambao utawafikia watu 82,000. Na pia serikali bado inawekeza kwenye miji ya Galapo, Bashneti, Katesh zaidi ya watu 100,000 kwenye maeneo hayo. Pia ifikapo Juni 2024 watapata maji. Na pia katika upande wa miradi ya usafi wa mazingira, serikali inajenga bwawa kubwa la bilioni 6.9 shauri ya kuhakikisha kuwa maji taka yanafanyiwa mchakato ili yasilete uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo katika mwaka 2023 serikali imefanya mambo makubwa sana, especially katika mkoa wa Manyara, hasa katika wilaya ya Babati na sehemu ndogo ya mji wa Katesh. Niseme tu katika mji wa Katesh tarehe 3 mwezi wa 12 2023 tulipata changamoto tulipata pale maporomoko na pia sisi miundombinu yetu ya maji iliathirika sana, lakini tutoe shukrani zetu za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais, ameingilia kati. Tumejenga mradi wa dharura pale ambao sasa hivi tunatoa maji kutoka chanzo cha Mugitu kupeleka kwenye kata za Ganana na kata za Dumbeta. Kwa hiyo zaidi ya wananchi 10,000 kuanzia leo watapata maji safi na salama. Na pia serikali inaendelea kuchimba visima 6 pale ambapo hii ifikapo Juni 2024 wananchi wote 33,471 watapata maji safi na salama. Kwa hiyo serikali kweli pale imefanya kazi kubwa, na sisi kama watendaji tunahakikisha kuwa tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kuwa wale wenzetu pale wanapata hizi huduma muhimu, especially huduma ya maji. Na nichukue tu nafasi hii pia kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya wateja wetu wote, wananchi wote ambao wanatumia maji. Niseme tu kuwa tutunze vyanzo vya maji, maana maji ni uhai. Maji pia jamani, tufahamu kuwa maji ni nini? Ni uchumi. Niseme pia maji ndio sosi kubwa ya nini? Maendeleo. Kwa hiyo tutunze vyanzo vya maji kwa hali na mali, tusikate miti. Mfano mdogo ni hayo maporomoko ambayo yametokea nini Hanang'. Tungekuwa tumekata ile miti ya maana kuwa yale mawe yote yangekuja mji wa nini Hanang'. La ila hivi ile pale miti uoto wa asili Ukasaidia kwa kiasi fulani yale mawe yasifike nini sana. Kwa hiyo mimi pia nisisitize kuwa tupande miti sana, especially hata kule ambapo sasa hivi kuna nani hii kuna changamoto, basi tuone njia ya kuhakikisha kuwa ile miti kule tunaweza nini kuirudisha. Mimi yangu ndio hayo.